Ondoka, umeondoka, sijui umeenda wapi. Nimekuwa mkiwa, silali.
Sasa vipi? Vipi bro, umefiwa au? Wa brother?
Hakuna cha nini, wewe ndio chanzo. Mimi mke wangu kanikimbia nyumbani, chanzo ni wewe. Haya yote yanatokea, unafikiri kukosa wewe mimi ningelia kama mtoto?
Sasa ukisema kwamba kukimbiwa na mkeo, mimi mwenyewe nimefukuzwa. Sijui nitaishi wapi. Naelewa. Mimi mwenyewe Mario tu, sio mfuko. Huu mfuko ni nguo zangu, nimetupiwa nje tu. Sina sehemu ya kwenda brother. Kwani nimekuja kwako brother unisamehe kwa yote yaliyotokea. Na unajua nimekukosea sana sana sana. Na ndio maana siku ile nikaja na mke wangu nikasema mke wako wewe mimi ananitongoza. Ilikuwa ni uongo. Sawa. Kwa sababu tu mimi mke wangu alinifumania tu kwenye simu, basi nataka nitengeneze ndoa yangu, nikaja kwako. Nikasema mdemu wako mimi ananitongoza. Kumbe ni uongo tu, nilikuwa natengeneza tu demu wangu mimi ili yaani niendelee naye kukaa naye brother. Kwa naomba tu nisamee brother, nikae kwako. Nihifadhi brother, hata nikae kwenye chumba kingine pale.
Sasa mimi mke wangu kaondoka, sababu ni wewe, na unajua mimi sina kazi, kibanda chenyewe cha ulisi. Hiki chumba kazi zake za matunda, hichi chumba katengeneza yeye, na huku ukiangalia ndo tumeanza kutengeneza. Mimi mwenyewe katika miongoni mwa mali yao mimi nipo. Na kazi gani?
Sasa brother, mimi nitaishi wapi brother? Sina sehemu ya kuishi. Nitaishi wapi?
Umenigombanisha na mke wangu.
Mimi nimekuja hapa na mke wangu, unaona bana.
Odi.
Ilikuwa siku.
Odi.
Karibu. Marhaba, mambo vipi? Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa nina shida kaka zangu.
Shida gani hiyo?
Nilikuwa namtafuta kaka yangu.
Anaitwa nani?
Makunda Mbale. Aliniambia anauza supu.
Makunda Mbale. Ah, namfahamu. Namfahamu Makunda Mbale. Namfahamu maarufu sana hapa.
Aliniambia kuna kazi kwake.
Kwake anauza supu hivi?
Eh.
Ndio namfahamu. Mwisho asubuhi ya leo nimekunywa supu kwake. Kwa hiyo amefika, anasema kuna kazi.
Eh.
Kazi zipo nyingi hapa mjini dada. Kwenye kazi tu usiwaze, ushafika. Hapa ni Dar es Salaam dada bwana. Karibu kukaa.
Asante mkinisaidia.
Karibu kukaa bwana. Hapa ni Dar es Salaam bwana, kazi zipo nyingi, kuna magorofa, kuna kufagia, kuna nini. Kwa hiyo usiwe na tatizo. Hapo ushafika bwana.
Asante.
Ushafika, karibu. Karibu sana.
Samahani kidogo. Twende mwanangu. Beba begi lako njoo mwanangu.
Hii ndio begi langu ile bwana, nishachuna mke wangu. Sina begi tena.
Kitu gani kilichokufanya wewe? Wewe hujabadilika tu.
Nini kaka?
Ah, wewe mwenyewe unahitaji kukaribishwa. Bado unaniletea mkabe. Mandambale. Mwandambale mimi namjuaje?
Kaka. Katajwa hifadhiwe kwake.
Sasa hapa ndo pa kuhifadhi wageni.
Niachie siku moja tu kaka.
Ushaniletea mchezo, unaniletea mchezo eh? Umeona nilivyokuwa kama Akshay Kumar? Yaani unaniletea, unaona matambara nashika hivi kwa kuwa mawazo ya mke wangu umenigombanisha. Alafu unaniletea yule yule nani?
Mandambale simjui bwana.
Ah, hizo nyumba ya chizi.
Ah, inawezekana nataka nikwambie siku moja.
Sawa.
Inawezekana yule Mandambale ana pesa.
Ah. Mmoja acha ubabaifu wako wewe.